Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tangu Rais Daktari John Pombe Magufuli aingie madarakani, Chama cha Mapinduzi CCM kimekuwa kikijiimarisha siku hadi siku, huku kikipeleka kilio na huzuni kwa vyama vya upinzani. Mpaka hivi ninavyozungumza, takribani wabunge wanne wa chama cha CUF CUF wanne wamekwisha kuhama chama hicho na kujiunga na CCM. Takutajia hapo baadaye. Wamo pia kadhaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, bila kusahau madiwani. Wako viongozi wengine waandamizi waliokuwemo humo vyama vya upinzani. Nitakutajia Edward Lowassa, waziri mkuu wa zamani ambaye awali alikuwa CCM lakini akarudi zake akaenda zake Chadema na baadaye amejirudia zake CCM. Sijamsahau mzee Frederick Sumaye, waziri mkuu wa zamani ambaye naye alihamia Chadema, sasa hivi yuko zake CCM. Sijamtaja katibu mkuu wa Chadema, huyu aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, ambaye siku za karibuni angaza kuondoka Chadema na kisha kwenda zake CCM, ikiwa ni kama miezi miwili imepita tangu ache nafasi hiyo ya ukatibu mkuu wa Chadema katika chaguzi ambazo Chadema walikuwa wanazifanya mwishoni mwishoni mwa mwaka jana hivi ngazi ya kitaifa, ambapo katibu mkuu wa sasa ni John Mnyika, halikadhalika mwenyekiti ni yule yule Mheshimiwa Freeman Mbowe, na kuna safu nyingine ya uongozi ambayo ipo. Lakini kubwa zaidi ninalotaka nikufahamishe hapa ni wewe kufahamu namna ambavyo CCM imekuwa ikinufaika na wanachama wapi hawa, lakini tujikumbushe kidogo listi ya wabunge ambao wamekwisha kuhama na kauli zao kadha wa kadha ambazo walikuwa wakitoa. Iko listi ndefu sana, wabunge na madiwani waliohama vyama na kupewa fursa ya kuchaguliwa tena katika nafasi hizo hizo kwenye vyama vingine, wako njia panda kuhusu nafasi zao katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Hiyo ni taarifa ambayo nakupa kwa sababu CCM nako kuna wanachama ambao wangetamani kuona wanapitia katika mchakato wote wa kichama na hivyo kushinda kwenye nafasi aidha ya udiwani, ubunge na nafasi nyinginezo, lakini sasa hivi wana changamoto kubwa. Baadhi ya majimbo na kata zina changamoto kubwa kwa sababu madiwani 90% ambao walikuwepo vyama vya upinzani sasa na wakatangaza kujiuzulu na kujiunga na CCM walirejeshwa kwenye nafasi hizo. Unaelewa eh? Sasa je, kwenye uchaguzi huu mkuu watarejea wale wale waliokuwepo Chadema na CUF waliohamia CCM ama makada wengine wa CCM, mashabiki na wafuasi kindakindaki wa CCM watakubaliana na hiyo hali? Nipe nafasi niendelee kukupa story. Tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu mwaka 2015, CCM imekuwa inavuna wanachama wapya kutoka vyama vya upinzani wakiwemo wabunge, madiwani na wanachama wa kawaida. Chama cha CUF ni miongoni mwa vyama ambavyo makada wake wamehama kwa wingi na kupitishwa na CCM kuwania nafasi zile zile na kushinda aidha katika udiwani na ubunge. Hata hivyo, mbali na viashiria vya kisiasa vya vyama vya upinzani CCM kunufaika kwa kuongeza wanachama na ruzuku kutoka shilingi bilioni 12.4 kwa mwaka 2016 2015 hadi shilingi bilioni 13.5, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya bilioni 1. Nisikilize hapo vizuri. Hali hiyo mbali na kuviathiri kisiasa vyama vya upinzani, CCM imenufaika kwa kuongeza wanachama na ruzuku kutoka shilingi bilioni 12.4 kwa mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 13.5, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya shilingi bilioni 1.1. Licha ya waliogombea na kushinda kirahisi kupitia CCM, wachambuzi wanabainisha jinsi ambavyo wanasiasa hao wanavyotazamwa ndani ya chama na kizingiti cha kura za maoni, tofauti na namna ambavyo walivyochujwa katika uchaguzi mdogo. Wachambuzi hao masuala ya siasa wanasema wanasiasa watakuwa na kazi ya ziada katika uchaguzi ujao. Kwanza, hawana mizizi ndani ya CCM. Pili, ule upendeleo wa kuteuliwa nje ya mchakato hautakuwepo kwa sababu lengo ni kudhoofisha upinzani lilishafanikiwa, alisema Profesa Gaudence Mpangala, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Katoliki cha Ruaha Ruku. Watakaofanikiwa kupenya ni wale watakaobebwa na utendaji wa historia yao binafsi. Mchambuzi mwingine na mtetezi wa haki za binadamu Edwin Soko anasema kwamba wabunge na madiwani hao watakumbana na ule usemi wa ng'ombe aliyekatwa mkia uliwahi kumkatwa na mwenyekiti wa CCM Rais Daktari John Pombe Magufuli anakuwa tofauti. Vilevile katika mazingira ya sasa ambayo vyama vinakwepa mgawanyiko wakati wa uteuzi, haitarajiwi kuwa rais kupitisha wagombea kwa njia ile ile ya uchaguzi mdogo ili kuepuka kupoteza kirahisi. Wengine wameshasema wanahama majimbo yao. Wanajua hawana lao iwe CCM hata huko pinzani walikotoka, alisema Athmani Miraji, mkazi wa Kitunda jijini Dar es Salaam. Wabunge sasa wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wabunge waliohama Chadema kwenda CCM wamesema wanakusudia kutetea nafasi zao katika uchaguzi mkuu ujao na wanaamini watashinda wakipewa nafasi. Nikiteuliwa nina uhakika wa kushinda uchaguzi kwa zaidi ya 90% kwa sababu wapiga kura wananikubali kutokana na utendaji wangu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye sekta ya maji, elimu, kilimo na barabara. Mbunge Pauline Gekul wa Babati mjini alisikika akisema hivyo. Kwa Pauline Gekul hali sio mbaya sana kwa sababu katika siku za karibuni pia Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi CCM, alisikika akimpongeza akasema kwamba mwanamama huyu ni jembe. Itakumbuka Pauline Gekul alikuwa ni mbunge wa Chadema akajiuzulu na kuhamia zake CCM akiwa mwanamama pekee aliyejiuzulu katika nafasi hiyo ya ubunge na kisha kuhamia CCM. Kwa upande wake Dr. Godwin Mollel, mbunge wa Siha CCM, yeye anasema licha ya kujengea uaminifu na kukubalika miongoni mwa wapiga kura, atalazimika kufanya kazi ya ziada kushinda mchakato ndani ya chama. Amesema hali hiyo inatokana na kukabiliana na nguvu mbili, moja kutoka Chadema na nyingine ndani ya CCM. Nikiwa Chadema mwaka 2015 nilijenga mfumo imara na madhubuti ulioshinda mfumo wa CCM na kuniwezesha kuibuka mshindi. Sasa nimerejea CCM ambako nalazimika kupambana na mfumo ule nilioushinda pamoja na mwingine nilioujenga Chadema. Hapo ndipo kazi lakini tunakabiliana nayo, alisikika Mollel akisema. Wakati vumbi la wabunge na madiwani kuhamia CCM likianza, madiwani kadhaa mkoani Arusha waliangushwa katika kura za maoni kabla ya vikao vya juu kuagiza wateuliwe, hatua inayoashiria kuwa inaweza kuwatolea hata wengine. Wabunge waliojiuzulu nafasi hiyo na kufanikiwa kutetea nafasi zao kupitia CCM ni 7 kutoka Chadema na 3 kutoka CUF. Sawa, eh? Tutaanza na Mwita Waitara, alikuwa ni mbunge wa Chadema kupitia jimbo la Ukonga akaenda zake CCM. Sasa hivi ni naibu waziri wa TAMISEMI. Yuko Julius Kalanga wa Monduli pale anakotoka Edward Lowassa, alikuwa ni Chadema akaenda CCM. Yuko Chacha Rioba wa Serengeti, Godwin Mollel wa Siha, James Ole Millya wa Simanjiro, Pauline Gekul wa Babati mjini na Joseph Mkundi wa Ukerewe. Kwa upande wa CUF yuko Maulidi Mtulia Kinondoni, Zuberi Kachauka Liwale, Abdalla Mtolea wa Temeke na huyu mwingine aliyejiuzulu mapema hiyo juzi, yule wa Tandahimba, Bwana Katani, naye amejiuzulu. Kwa hivyo kukamilisha idadi ya jumla ya wabunge wa CUF waliojiuzulu kuwa 4. Halikadhalika Chadema na wenyewe wakiwa ni na wabunge 7. Kwa hiyo jumlisha yao inakuwa ni wabunge 11 ambao wamejiuzulu kutoka vyama vya upinzani na kujiunga na CCM. Mbali na wabunge hao kuna idadi kubwa ya madiwani wakiwemo ambao ni mamea na wenye viti wa halmashauri ambao walichaguliwa katika mkondo huo huo. Miongoni mwao ni aliyekuwa meya wa manispaa Ilala Charles Kuyeko aliyejengua Chadema na kujiunga na CCM na nafasi hiyo kumwachia aliyekuwa naibu meya Omari Kumbilamoto wa CUF. Hata hivyo, Kumbilamoto naye baadaye alijengua CUF na kujiunga na CCM kisha akachaguliwa kuwa meya. Pia lipo sakata la meya wa jiji la Arusha Kalist Lazaro ambaye alijengwa hivi karibuni kutoka Chadema na kujiunga na CCM, lakini hajapata fursa ya kuwania tena kwa kuwa muda ulikuwa umekwisha kisheria. Katika baadhi ya maeneo ambapo upinzani ulishinda halmashauri, juhudi zilikuwa zikilenga kuhamisha wingi wa madiwani kutoka upinzani kwenda upande wa pili ili kuwezesha kupata meya. Baadaye kamati kuu ya CCM ilivyokaa Oktoba 30 mwaka jana ilitangaza Novemba 15 ingekuwa tarehe ya mwisho kupokea maombi ya wenye nia ya kujiunga na chama hicho na kupewa dhamana ya uwakilishi kwa wabunge na madiwani kutokana na vyama vingine. Akitangaza uamuzi huo, katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole alisema kwamba baada ya tarehe hiyo hakuna kiongozi yoyote aliyepewa nafasi ya kugombea kwa tiketi ya chama hicho katika uchaguzi wa marudio, badala yake watakuwa wanachama wa kawaida. Hata hivyo, makada wengine wameendelea kupokea, wakiwemo wanasiasa maarufu wa upinzani walioamua kurudi zao CCM, wakieleza sababu mbalimbali zikiwamo za kuunga mkono juhudi za Rais John Magufuli katika kuleta maendeleo au kutokuridhishwa na demokrasia ndani ya upinzani. Miongoni mwao ni aliyekuwa mgombea urais wa Chadema na Ukawa, Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Vile vile waziri mkuu mwingine mstaafu Frederick Sumaye naye alijiunga na CCM hivi karibuni akitokea Chadema siku chache baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwenyekiti kanda ya Pwani wa Chadema. Vile vile mapema wiki hii aliyekuwa mbunge wa Ndanda Cecil Mwambe tumweke pale. Kwa hiyo jumla ya wabunge 12 wa upinzani wamejiuzulu, sio 11 kama nilivyosema, ni 12 kwa sababu hao wamejiuzulu juzi juzi. Kwa hiyo wabunge 8 wa Chadema wamejiuzulu na 4 wa CUF wamejiuzulu. Kwa hiyo CCM imezoa wabunge 12 wa upinzani na wako nao sasa hivi. Sasa tuendelee. Vile vile wiki hii aliyekuwa mbunge wa Ndanda Cecil Mwambe Chadema amejiuzulu nafasi hiyo na kujiunga na CCM ikiwa ni baada ya kuwania wenyekiti wa Chadema na kuambulia kura chache. Kabla ya vumbi la Mwambe halijatua, aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema na kuenguliwa wakati wa uchaguzi ndani ya chama hicho Disemba mwaka jana, Dr. Vincent Mashinji naye amejiunga na CCM. Kulingana na matamshi mbalimbali ya viongozi na makada wa CCM na hata upinzani, bado inatarajia makada zaidi wa upinzani kujiunga na chama hicho tawala CCM. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment, vile vile kudownload application yetu ambayo inapatikana pale Play Store kwa jina hilo hilo Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.